Halmashauri Manispaa ya Ubungo kuanzia leo wameanzisha utaratibu mpya wa ukataji wa tiketi kwa njia ya kadi katika kituo kikuu cha mabasi Magufuli badala ya mfumo uliokuwa unatumika awali wa ukataji risiti za karatasi. Mfumo huo mpya wa kadi za N-Card umeanza rasmi siku ya leo, na abiria ambaye tayari ana kadi hiyo ambaye alikuwa anatumia uwanja wa Taifa au Magogoni Ferry ataendelea kutumia kadi hiyo hiyo, huku kwa abiria ambaye si mkazi wa Dar es Salaam na anatumia mara moja kituo hicho cha mabasi kutakuwa na kadi ya kutumia mara moja ambayo abiria akipata itabaki kwenye geti. Akiongea na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikali wilaya ya Ubungo Joina Nzali amesema sasa kila anaingia kwenye kituo atapaswa kulipia ushuru getini kupitia kadi ya N-Card hata kama abiria tayari ameshakata tiketi ya basi. Awali ilikuwa abiria ambaye ameshakata tiketi ya basi alikuwa anapita bila kulipia ushuru wa geti.
Kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusu changamoto za foleni kwa abiria wetu wanapokuwa hapa kituoni wakati wanataka kusafiri. Na kasoro hii imetokana na changamoto ya ukatishaji wa tiketi, ambapo msafiri anapotaka kusafiri ni lazima akutane na mtendaji wetu wa hapa kituoni akate tiketi. Lakini pia ule muda wa kukata hiyo tiketi, ukaguzi ulikuwa unachukua muda mrefu kiasi kwamba abiria walikuwa wanapata usumbufu wa kutosha na hatimaye kusababisha foleni kubwa sana. Ili Manispaa ya Ubungo kwa kuona changamoto hiyo, kwa kushirikiana na Kituo cha Taifa cha Kutunza Kumbukumbu za Kielektroniki, yaani National Internet Data Center, kimeweka mfumo maalum wa kidigiti wa kukata tiketi, lengo ikiwa ni kukabiliana na hiyo changamoto ya foleni kwa abiria. Mfumo huu unajulikana kama N-Card, ambapo mtumiaji atakuwa anatumia kadi kupita kwenye geti, anachanja kwenye geti, anaingia ndani na unatumia muda mfupi sana. Kwa hiyo tumeona huu ni mfumo rasmi ambao utamsaidia abiria kupata huduma ya usafiri kwa haraka sana na kuepukana na changamoto ya foleni. Na mfumo huu kwa Manispaa ya Ubungo hapa kituoni kwetu umeanza leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 na umeanza vizuri. Kwa hiyo tumeona tukabiliane na changamoto hii kwa staili hii, na mkumbuke kwamba tunaishi ulimwengu wa digiti ambapo tunategemea digitali tusaidie kurahisisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi Ubungo tumeona kwa sababu hiki kituo ni kikubwa na kinatumiwa na watu wengi, tumeona mfumo huu utarahisisha zaidi utoaji wa huduma ya usafiri na usafirishaji kwa wananchi wetu. Lakini pia mfumo huu utaisaidia pia serikali kuboresha ukusanyaji wa mapato. Hakutakuwa na mwanya, yani kile kiwango cha mwanya wa upotevu wa mapato utapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa mwaka wa fedha 22/23, mwaka huu ambao utaisha Juni, bajeti ya kituo hiki tulitarajia kukusanya bilioni 5 na milioni 40. Na makadirio kwa mwezi ya mapato tunakusanya milioni 420, na hii inategemea na msimu. Tuna misimu ya aina tofauti. Kuna misimu ile ya high season ambapo watu wanasafiri sana, lakini pia tuna misimu ambayo watu wanasafiri kawaida, lakini tuna misimu ambayo wanasafiri wachache. Kwa hiyo mapato haya yanategemea na kipindi. Kama ni high season tunakusanya sana, kama ni mid tunakusanya kawaida, lakini ikiwa ni low season, kipindi kile cha chini kabisa tunakusanya kidogo. Kwa hiyo lakini pamoja na yote hatukusanyi chini ya bilioni 5, yani hizo bilioni 5 tunaamini tutapata pamoja na hiyo fluctuation ya season.
Kimsingi moja pia kati ya malengo ya mfumo huu ni kuhakikisha kwamba watu wanaofanya kazi humu ndani ni watu rasmi. Kwa maana kuhakikisha kwamba abiria anapo, kwa maana watu hao kila anapoingia, anapotaka kuingia ndani maana yake lazima alipe. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huo maana yake mwisho wa siku atakayekuwepo ndani yule mwenye uwezo tu wa kuhakikisha kwamba analipa. Lakini pia katika eneo hilo kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba watu wanaokuwa ndani ni wale tu ambao wanatakiwa kufanya kazi, tumeendelea kufanya operation mbalimbali kuhakikisha kwamba kila anayetakiwa humu ndani ni yule ambaye tunamfahamu na tunafahamu anafanya shughuli gani humu ndani. Kwa hiyo hilo limeendelea kufanyika kila siku, na kimsingi hata ukifika sasa utakuta hao watu hawapo tena katika maeneo haya.